Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami ni kushukuru kwa kunipa nafasi. Nishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutujalia afya njema, tunaendelea kupambana na korona. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongea mambo matatu kwa haraka haraka kwa sababu ya dakika zangu kuwa ni chache. Na kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa wizara hii, kwa kweli wanafanya kazi mzuri sana, na hawa watu ni wasikivu sana, na ukiwaendea wanakushauri, mnashauriana vizuri. Mheshimiwa Subira na Mheshimiwa Waziri Kalemani, pongezi kwenu. Jambo la kwanza, pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa nimezungumza ndani ya bunge lako hili tukufu kwa muda mrefu sana kwamba Mtwara mjini kuna mitaa ya pembezoni ambayo nimekuwa nikiitaja kila mwaka, mpaka mingine Mheshimiwa Naibu Spika unaifahamu kwa majina, kwa sababu nimekuwa narudia ndani ya bunge hili. Mitaa ile Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo ni mtaa mmoja tu ndio umepelekewa umeme ambao ni mtaa wa Mbawala chini. Bado maeneo ya Mkunja Nguo, bado maeneo ya Mkangala, bado mtaa wa Dimbuzi. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, bado na Mayanga, bado mitaa ile bado haijapelekewa umeme. Na nimekuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa muda mrefu sana. Na bahati mzuri Mheshimiwa Naibu Waziri anaifahamu mitaa hii. Kuna wakati alitumwa na Mheshimiwa Waziri akaja pale Mtwara mjini kwenye mtaa wa Mkangala, na akawaambia wale wananchi kwamba hii mitaa ya pembezoni tuna mradi wa umeme unaitwa Ujazilizo. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, ile mitaa mpaka pale alipofika Naibu Waziri hawajapeleka umeme bado. Na juzi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri hapo nje, akaniahidi kwamba nawaagiza. Sasa nimwambie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba waziri amekuwa akiagiza sana, kumwagiza meneja wa TANESCO wa Mtwara, lakini mainjinia pia wamekuwa wakiagizwa yale ambayo wanayomwambia waziri wanakuwa wanamuongopea kila siku. Anachowaagiza pelekeni umeme, kwa sababu mara nyingi kawaagiza, lakini maeneo haya hawapeleki umeme. Mimi leo naomba nishauri bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kalemani amuondoe injinia pale Mtwara kwa sababu amekuwa akitoa kauli za uongo kila siku. Tunaomba atubadilishie, atuletee injinia mwingine. Akimwagiza peleka umeme na anatoa taarifa za uongo kwamba tayari tumeshapeleka, kumbe walichofanya ni kudonoa tu sehemu moja akapeleka Mbawala chini, wakaacha na Ulongo, Mkunja Nguo na Mayanga, Mwenge na Dimbuzi. Mpaka leo nimekuwa nalia ndani ya bunge hili, maeneo haya ni maeneo yaliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Tunahitaji umeme. Mheshimiwa Waziri atakapofika atueleze mwaka huu lini hasa atapeleka umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza kwa haraka haraka, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri amesema kwamba tumepeleka umeme gridi ya taifa mikoa ya kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma. Ni kweli, na tulienda pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kuzindua pale Mahumbika Lindi. Tulivyozindua alielezwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba umeme sasa Mtwara, Lindi, Ruvuma utakuwa haukatiki katiki, lakini ni jambo ambalo limekuwa ni tofauti kabisa na limekuwa ni kinyume. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukikaa Mtwara, na nimwombe Mheshimiwa Waziri afanye ziara ya siri kimya kimya tu, aje pale Mtwara tumtafutie hoteli akae kimya kimya, aingie usiku amuone mbunge wa Mtwara mjini, alafu mimi nimwambie lala hapa, alafu aone umeme unavokatika Mtwara. Kila siku umeme unakatika usiku na mchana, kwa siku unakatika mara 10, mara 20 mpaka mara 30. Sasa sisi tunashangaa, tulikuwa tumeshukuru sana kwamba Mtwara sasa na Lindi sasa tatizo la kukatika umeme litakuwa halipo, lakini bahati nzuri pia mimi pale Lindi ni nyumbani pia. Ukitoka Mtwara hata ukienda Lindi pale Mitwero umeme unakatika kila siku zaidi ya mara 10 mara 20. Sasa lile swala ambalo Mheshimiwa Waziri alitueleza kwamba gridi ya taifa imekuja kuwa ni mkombozi wa mikoa ya kusini, bado mpaka leo naomba kujua tatizo hasa ni kitu gani? Tatizo ni mitambo au tatizo ni nguzo zilizoletwa kule kusini kwamba ni nguzo ndogo kama zile za kujengea nyumba, au tatizo ni nini? Kwa sababu wakati mwingine ukiwauliza wale wataalamu wanatuambia kwamba mvua zikinyesha nguzo zinadondoka, basi tuwekewe nguzo kubwa na nguzo zile za chuma, kwa sababu umeme unabeba umeme mkubwa, gridi ya taifa inabeba umeme mkubwa. Tunaomba sana hayo Mheshimiwa Waziri atufanyie mikoa ya Mtwara na Lindi.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia. Mheshimiwa Wilfred Muganyi Zirwa Katare ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa Zawadi hii ya uhai na kuendelea kuwasemea wananchi wa Ukerewe. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati, naibu wake, Katibu Mkuu na watendaji wengine kwenye wizara kwa kazi kubwa sana wanaoifanya kuhakikisha kwamba taifa hili kweli tunafikia ile azma ya kutengeneza nchi ya viwanda. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii vile vile kumpongeza sana meneja wa TANESCO wa Dodoma hapa. Amekuwa anafanya kazi kubwa sana. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa na shida ya umeme, lakini kwa muda mfupi angalau ameweza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii imefanya kazi kubwa sana na wanastahili pongezi. Tukiangalia taarifa yao katika vijiji zaidi ya 12,000 kutumia mradi wa REA, mpaka sasa zaidi ya vijiji 9,000 vimepata umeme. Ni kazi kubwa sana ambayo inahitaji kupongezwa. Kwenye eneo letu la Ukerewe, Mheshimiwa Naibu Spika, katika vijiji 76 ni vijiji 9 tu vimebaki kupata umeme. Ni hatua kubwa sana, na kwa fursa hii nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono na uamuzi wake kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika kwenye miradi hii vinatengenezwa hapa nchini. Jukumu tulilonalo sasa ni kuwezesha viwanda hivi viweze kuzalisha malighafi za kutosha kuweza kustahimili mahitaji ya soko ambalo ni sisi wahitaji wa umeme. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kutoa changamoto mbili ambazo ningeomba wizara itusaidie. Kwenye eneo la Ukerewe, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo kubwa sana la kukatika katika kwa umeme, na tatizo hili kwa miezi takriban mitatu imesababisha matatizo makubwa sana na hasara kubwa kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wake kwenye eneo la visiwa vya Ukerewe. Lakini chanzo chake hasa ni kwa sababu ile kebo inayotoka Rugezi kwenda Kisorya imechoka. Nishukuru wizara, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Waziri na watendaji wengine, mmekuwa mnanipa sana ushirikiano, na nipongeze kazi inayofanyika sasa pale kuweza kurekebisha ile hali. Lakini suluhisho la kudumu kwenye eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe Mheshimiwa Waziri kama ulivyoniahidi, inunuliwe submarine cable ili iweze kuwekwa pale, tatizo lililopo pale liweze kuondoka. Lakini kama tusipopata submarine cable kuweza kuweka pale, lile tatizo litaendelea, kwa sababu hivi sasa kwa takriban miezi mitatu umeme unakatika karibu mara mbili mara tatu kwa siku, wakati mwingine siku tatu siku nne visiwa vya Ukerewe vinakuwa havina umeme, jambo linalosababisha hasara kubwa na usumbufu kwa wananchi wa visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe wizara katika bajeti hii, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoniahidi, tuhakikishe kwamba ile kebo inapatikana tuweze kuondoa tatizo lililopo. Hatua zilizochukuliwa hivi karibuni kuleta nguzo za chuma kuweza kuvusha lile eneo ni hatua nzuri, nipongeze, na ninaamini kwa utaratibu wa muda angalau inaweza kutusaidia. Jambo la pili ambalo nitaka nilizungumzie, Mheshimiwa Naibu Spika, ni juu ya maeneo ambayo yako off grid, hasa maeneo ya visiwa ambapo kuna wakandarasi walipewa jukumu la kusambaza umeme kupitia mifumo ya jua na mingineyo. Kuna baadhi ya maeneo sawa yamepata umeme, lakini maeneo mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, wale wakandarasi waliopewa jukumu la kusambaza umeme wamesimika nguzo, lakini bado hawajamalizia kazi zile. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sijui tatizo ni nini, lakini nikuombe uweze kuwasukuma wamalizie kazi zile ili wananchi waweze kupata umeme kama ambavyo tulikuwa tunatarajia. Lakini kwenye yale maeneo ambayo tayari yana umeme kama visiwa vya Ukara, Irugwa na kadhalika, zile gharama za umeme ule zilikuwa ni juu sana tukilinganisha na umeme wa kawaida wa gridi ya taifa. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri na watendaji wengine kwa juhudi mlizozifanya kuhakikisha kwamba gharama hizi angalau zinaweza kushuka, basi dhamira ile iweze kufikiwa ili wananchi wa visiwa hivi hasa vya Ukara, Irugwa na kwingineko ambako wanapata umeme kupitia makampuni kama Jumeme na kadhalika waweze kuupata katika mazingira ambayo angalau ni bei ambayo ni affordable kuliko ile ambayo walikuwa wanailipa hapo mwanzo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo machache, kwa dakika hizi chache, nashukuru sana kwa fursa hii. Mwenyezi Mungu akujalie sana, nashukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia atafuatiwa na Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Lwakatare. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Kwanza na mimi nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa serikali hii ya awamu ya tano kwa juhudi kubwa zinazofanyika za kupeleka umeme katika maeneo ya Tanzania nzima. Ni kazi kubwa na inafanyika vizuri sana. Niruhusu Mheshimiwa Spika nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Kalemani Naibu wake dadangu Subira na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri inayofanyika. Leo katika wilaya ile ya Chemba, mimi najivuna kuona kwamba katika vijiji 114 vya wilaya ya Chemba vyote vipo kwenye orodha ya kupata umeme. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tumeshakwenda mara mbili. Kazi iliyobaki sasa hivi pale Mombose na Bubutole kuvusha zile nguzo ili ziende pale Poro Banguma na kuwasha umeme pale kwa Mtoro inaendelea. Yale maji pale mto Bubutole pale yameshapungua. Ningeomba kazi hiyo ifanyike kwa haraka. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu niwapongeze sana meneja wa mkoa, zono meneja na mhandisi wa umeme pale Chemba, Injinia Mwaliambi. Kwa kweli kijana yule anafanya kazi nzuri sana. Na mimi jana nilikwenda pale, tumezungumza kwa kirefu sana. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, ni wakuombe yule kijana mwacheni kwanza atumalizie ile kazi pale, msije mkamtoa, na mkimtoa sana sana mpandisheni cheo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai tu kwa serikali katika baadhi ya maeneo. Yapo maeneo ambavyo kuna umeme kwenye kijiji, lakini baadhi ya vitongoji ndani ya kijiji kile havina umeme. Kwa mfano, ukifika pale Waida unakuta kitongoji cha Shali chenye watu wengi zaidi hakina umeme. Umeme umefika pale center tu. Nilikuwa nadhani hayo ni maeneo ambayo mngeweza kuyaangalia. Lakini pia nilikuwa nataka nitoe rai kwenu kwenye kata zile za kule wilaya ya Chemba, Lahoda, Ovada, Sanzawa, Mpendo, Babayu na Makorongo. Kwenye kata ya Makorongo, Babayu kazi imeanza. Nikombe Mheshimiwa Waziri uongeze juhudi kidogo ili waweze kumalizia zoezi hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu mwingine, yapo baadhi ya maeneo nguzo zinakaa kwa muda mrefu sana. Kwa mfano ukienda kule Chemba pale Ombiri kuja mpaka Mwailanje mpaka Wisuzaje, nguzo zimechimbiwa muda mrefu sana, lakini bado kazi ya kuwasha umeme inachukua muda mrefu sana. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli niipongeze sana wizara hii. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kama kuna kazi ambayo Kalemani hata kesho ukitangulia mbele ya haki watu wa Tanzania watakukumbuka ni hii kwenye ishu ya umeme. Umefanya kazi kubwa sana. Umefanya kazi kubwa sana, na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na niwashukuru wananchi wa Chemba. Mimi ni mzima kama mnavyoniona, niko hai kabisa. Hayo maneno mengine yapuuzeni.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.